Sawa sawa.
Niwapongeze kwa sababu huwezi kukuza entertainment au mziki bila kuwa na ushindani. Yaani ushindani uwepo ili tasnia fulani ikue, iwe bongo movie, iwe mziki, iwe comedian, iwe entrepreneur.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa lazima kuwepo na ushindani na kuwe na chombo cha kusimamia ushindani, ili sasa mtu mmoja aone wivu, aongeze jitihada aweze kufanikiwa kwenye hilo.
Sawa sawa.
Kwa hilo niwapongeze, ni zuri sana. Mimi nishukuru kwanza, nichukue nafasi nikwambie tu naijua dunia. Kwa hiyo kama naijua dunia, maana naona wenzetu mataifa yaliyoendelea wanafanyaje. Pata bahati kukaa Europe takriban siku 8. Kwa hiyo nimezungumza na watu wengi ambao tayari wapo kwenye sekta ya burudani, entertainment, comedian, nimezungumza nao na namna gani tasnia zao zinapanda chati, zinakuwa zinafuatiliwa kila siku. Ni kuwepo kwa ushindani. Sasa wenzetu Europe wana zile miji, kuna ushindani wa kwenye miji.
Sawa sawa.
Later on pia umwambie na mkurugenzi alifikirie, mfano kama kuna ushindani wa miji, kila miji inatoa nguli wao.
Ndio.
Kama msanii mmoja anatoka Kigoma, basi kuna wasanii wa Kigoma kutoka na ushindani kutoka Kigoma, Dar es Salaam, wapi, alafu wale wanakuja kuingizwa kwenye ule ya mji kabisa, ambao ile inaongeza pia ushindani regional, alafu inakuja country wise.
Ndio. Okay, sawa.
Kwa hiyo inaleta pia tamu, kwa sababu mkienda country wise moja kwa moja kuna wale underground wadogo wadogo wanakuwa hawa penetrate nafasi.
Ndio.
Na kama hivyo umesema hapa, sio wote wanapata nafasi, kuna vigezo mmeviweka.
Ndio.
Kwa hiyo fanyeni kama Amsterdam.
Okay.
Yuko msanii mmoja aitwa Ludras.
Ndio.
Japo nyimbo zake sijajua kama wasanii huko watakuwa wanamjua. Ludras anaimba, lakini anaimba kwa lugha za wenzetu za kwao.
Sawa sawa.
Yeye anachofanya anaibua vipaji, vile vipaji mfano anakwenda Morogoro anachukua mtu, Kigoma anachukua mtu, yani kwenye miji yao mikubwa anachukua mtu, anawagroom wale. Akishawagroom akikua anawaacha. Kwa hiyo anapoingia kwenye ushindani, lebo yake inakuwa imeingiza watu wengi kuliko watu ambao kwake ni advantage. Kwa hiyo na nyinyi baadaye jitanueni zaidi, nendeni kwenye mikoa, fanyeni kwanza kimkoa, alafu mnakuja mfanya kwenye country wise. Wale wote washindi kwenye mikoa mikoa, mfano kama Kontao, wewe mzaliwa wapi?
Mzaramo.
Mzalamu wa Dar es Salaam. Dayo?
Moshi.
Moshi. Kwa hiyo huyu hapa ataingia kwenye competition ya Moshi.
Sawa sawa.
Kule Moshi tutapata labda 1, 2, 3. Alafu tukija kuwaingiza kwenye country wise kama Miss Tanzania wanavyofanya.
Sawa sawa. Kuna zoni.
Zoni ya huku, zoni ya huku. Kwa hiyo ukiwaleta huku ushindani unakuwa mtamu. Kwanza kuna ushindani wa kikanda, alafu kuna ushindani kiupenzi wa msanii. Nimetoa ushauri wangu kwa sababu mimi nimetoka, nafikiri nimetembea sana, ndo naweza nikasema influence au presenter ambaye nimetoka, nimetembea duniani. Sio nimetembea Afrika, nimetembea Asia, nimetembea na Europe. Kwa hiyo I know, navijua vitu vingi ambavyo watu wengine hawajavijua. Niwapongeze kwenye hilo. Tunakwenda kuleta mageuzi kwenye entertainment.
Ndio.
Tunakwenda kuleta ugeuzi kwenye entertainment, na niwaambie wasanii, don't hesitate kwenye hii. Tuache zile kasumba za wasanii kusema mimi sishiriki, mimi sishiriki. No. Yaani kama unajiamini na kazi yako, let them do. Let people vote. Yaani kama unajiamini kwenye kazi yako, let them do, let them people vote for you. Kwa sababu kipimo cha kusema mimi napendwa sio Instagram kuwa na like nyingi. Sio Twitter kuwa na repost nyingi, au sio TikTok kuwa na viewership nyingi. Kipimo cha kupendwa ni namna gani mtu anaweza akathubutu kupoteza muda wake kuingia
Magic Vibe Awards 2023.com.
www.magicvibeawards2023.com. Ukiona mtu anaingia hapo, maana yake anathamini kazi yako, imemgusa. Na ili umguse mtu, basi kazi yako lazima iguse jamii husika. Kama unaimba, basi katika nyimbo zako unazoimba hakikisha kuna nyimbo inamgusa mtu, anapata nguvu ya kuinuka kuingia mtaani kufanya kazi. That's all. Sio kila siku msanii unaimba nyimbo haimconvince mtu kuchukua maamuzi, kuinuka na kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maendeleo ya jamii yake na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kipimo kimoja hapo ni hichi. Sasa nini wajibu wetu sisi ambao kama wazalendo sasa wa Tanzania ambao au watu ambao ni mashabiki wa wasanii, bwana mimi msanii wangu fulani, msanii fulani, ili kuonyesha na wewe thamani yako, vote for him, mpigie kura tuone, je, tunaposema fulani ana nguvu. Mfano mimi nimekaa Paris, mji ghali, nimezunguka club takriban 5, nimemkuta King Kiba, inapigwa nyimbo yake aliyofanya na nani yule demu yule, anaitwa nani? Wasanii hamjui?
Ehe, ambao ameimba Kifaransa, ndio nyimbo yake pekee nimezunguka inapigwa. Kwa hiyo mimi nimekuwa shuhuda. Kwa ili kuona yule msanii ana ukubwa huo nilouona mimi, kwa sababu sio waandishi wote wamefika Europe. Sasa ili kuona ukubwa wa Alikiba, basi tuone kwanza kwenye ushindani. Bwana, huyu nyimbo yake imepigwa, watu wanamjua. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania au ana urafiki watu wa Paris, anaambia bwana, msanii fulani kaingia kwenye tuzo, hebu ingia, watasema namjua, nimesikiza nyimbo yake. Kwa hiyo ili kujua msanii na mimi kipimo changu kiko wapi, niko na ushindani. Na nyinyi ndio mtatupa taswira, mziki wetu unakuwa au mziki wetu ni garasa. Ili kukua, tuone ukubwa wako. Bwana, umempita mwenzio kwa interval ya ukubwa gani? Bwana, mshindi wetu nominees labda kwenye mtu labda best actor of 2023 labda utasema mshindi wetu ni fulani, nyinyi mtatupa bwana. Kwenye kinyang'anyiro alikuwepo fulani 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 fulani, lakini mshindi ni huyu. Ningependa mkasema kwa asilimia ngapi, ili tujue ukubwa wake, ili wengine waone wivu waweze kuendelea. Mimi kwenye hilo niwapongeze na wasanii, ni wakati wenu sasa wa kuomba kula. Ninaposema wakati wenu wa kuomba kula, wapeni chakula wasanii, nini hadhira yenu wanachoitaka. Hadhira yenu inataka nini? Inataka mziki mzuri. Mziki mzuri unaofanyaje? Nyinyi mnatunga mashairi mazuri. Baada ya hapo producer tupe mdundo mzuri. Sasa hiki ndio tutaenda kupata kipimo. Je, amapiano ina penetrate au tuachane nayo tubaki na bongo flava yetu, au bongo flava imepitwa na wakati, mapiano ina penetrate kuna hichi. Kwa hiyo Watanzania niwaombe tuunge mkono, lakini tuunge mkono kwenye tija, tuache ushabiki mandazi. Msanii mkubwa apewe haki yake, msanii mdogo apewe haki yake. Anaweza kawa mdogo akawa mkubwa akapata vote kwa sababu ya nyimbo anayoimba. Huwezi kukaa kwenye gereza pua kila siku unaimba mapenzi tu, unaimba mapenzi, alafu unakuja kwenye vote kama hizi unasema wale wahuni wale. Angalia nyimbo yako, jamii unailisha ipi? Sitegemei mfano, naitolea mfano, sitegemei kumuona Kontawa ashindwe kupata best hip hop song, nimetolea mfano kwa sababu wimbo wake nani asioujua? Wimbo ambao ulimgusa kila mtu.
Na kweli.
Unapata?
Na yupo pia kwenye category
Yupo kwenye categories. Dayo mdogo wangu anafanya vizuri. Ndugu yangu anafanya vizuri. Lakini kuna vitu unavyotegemea uvioni, ni nyimbo ambazo zinagusa jamii. Kwa lazima ushindani utakuwa mkubwa, na ushindani ukiwa mkubwa maana yake muziki wetu unakuwa, hawa wataingia site kufanya research zao na kusema mimi mwaka huu nije na nyimbo fulani.
kubwa.
Hilo ndio kubwa na nalopenda kuambia. Kwa hiyo watu tupige kura, tuwaunge mkono, tuangalie jitihada za wasanii, tuweze kuzipima na tuweze kuwapa awards zile wanazostahiki. Hilo ndio mimi kubwa naweza nikasema, na nikushukuru sana.
Okay, sawa sawa. Na pia hapo swala moja.
Kabla hujaendelea, niweke sahihi, mimi ndio mtu wa kwanza au influencer, mtangazaji mkubwa influencer, chawa wa kwanza kukanyaga Ulaya.
Sawa sawa.
Wengine wanapiga piga kelele tu huku, wanapelekwa Asia na Waarabu wanaachwa, wanapelekwa na Waarabu wanaachwa.
Sawa sawa.
Nimekanyaga Europe. Hapo unapoongea bado harufu ya Ulaya haijaisha. Nimeenda kufanya nini? Tutawajuza hapa hapa.
Sasa ndugu waandishi wa habari, wasanii na watu wote ambao wameweza kufika hapa, na meneja pia bila kuwasahau. Nipende kwanza kuwashukuru kwanza kwa kuweza kufika na kwa wavumilivu kwa muda wote ambao tukiweza kusubiria jambo letu liweze kuanza siku ya leo hapa. Awali ya yote ningependa kuzungumzia nini ambacho kimeweza kutukutanisha wote sisi hapa ndani ya tarehe 9 mwezi wa 10 hapa KBS Hotel. Tumewaita waandishi wa habari kuja kuzungumza swala zima la MAGIC VIBE AWARDS. Kama bana kubwa mnaweza kuliona kwa nyuma hapo. MAGIC VIBE AWARDS ni tuzo ambazo zinahusisha Afrika Mashariki hapa. Tuzo hizi zinagusa zaidi swala zima la sanaa. Katika vipengele vya sanaa hapa, sanaa ni pana sana kama tunavyoweza kufahamu. Tutazungumzia watu wa music, waigizaji, wanamichezo, ma DJ, ma producers na categories mbalimbali. Kwa hiyo kwa historia fupi kidogo ya MAGIC VIBE AWARDS, MAGIC VIBE AWARDS ilianza Marekani. Ndipo ambapo mara kwanza kabisa ilifika Marekani mwaka jana hapa 2022 Dallas pale Texas, na baada ya tukio kufanyika pale kwa ukubwa zaidi, lakini wasanii wengi ambao waweza kuingia katika zile tuzo hawakuweza kufika pale Dallas Texas. Kwa hiyo ambaye ni CEO wa hizi tuzo za MAGIC VIBE AWARDS akaamua kwamba kuzileta Afrika Mashariki kwa sababu yeye ni Mtanzania pia na lengo lake ni kukuza mziki wetu wa Afrika Mashariki huku. Akaona kwamba kama nitafanya kule even though kuna baadhi ya wasanii waliweza kupewa kabisa zile tunasema budget za ndege na vitu vinginevyo, lakini mwitikio ulikuwa mdogo, na yeye lengo lake kwamba kuweza kuikuza MAGIC VIBE AWARDS au kuikuza swala zima la sanaa katika upande wa Afrika Mashariki. Kwa akaamua kuja kuleta Tanzania hapa.
Kwa hiyo mwaka huu tunavyoweza kuifanya hapa ni kwa mara ya pili, lakini pia niseme kwamba ni mara ya kwanza kufanyika kwa Tanzania au Afrika Mashariki. Pia nipende kuzungumzia hapo hapo katika mwaka huu ambao tunataka kufanya hii MAGIC VIBES Awards kwa Tanzania hapa. Nataka nigusie kwa nini alichagua kufanya Tanzania. Even though ni Mtanzania, lakini kwa nini aliamua kuja kuleta hapa Tanzania? Tunafahamu kabisa katika swala zima la sanaa kwa Afrika Mashariki hapa Tanzania, naweza nikasema kwamba ni kitovu cha burudani. Tukizungumzia music, tukizungumzia hata soka, tukizungumzia ma DJ, ma producers, waigizaji na engo nyinginezo. Kwa hiyo akaamua kwamba kama ataifanya Tanzania na ikafanyika katika namna ambavyo anavyoitaka na ku create awareness kwa watu wengi zaidi kutokana na MAGIC VIBES Awards, anaamini kwamba hata next year kama itafanyika Tanzania au itafanyika Kenya au Uganda, lakini watu wengi kwa hiyo kwa wakati huo watakuwa wameweza kufanyaje kuweza kuifahamu. Lengo la MAGIC VIBES Awards kuweza kufanyika ni swala zima la kuamplify, kukuza sanaa yetu ya Afrika Mashariki hapa. Sitaki nizungumzie mziki peke yake, ila mziki ndio ambao unapendwa na wengi, lakini katika MAGIC VIBES Awards tunagusia category zote. Tutazungumzia waigizaji, tutazungumzia watangazaji, tutawazungumzia wanamichezo kadha wa kadha. Nipende tu kutoa historia fupi ya mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na almost category 20, lakini kwa mwaka huu tuna category au tunasema katika yale makundi ambayo watu wanashindanishwa yapo 27. Ina maana kwamba tumeweza kuongeza takriban makundi 7 katika hizo categories. Lengo la kuongeza ni kuangalia kwamba tunawezaje kukuza katika kila nyanja. Tuna engo ya ma DJ tumeweza kuongeza, tuna engo lazima ya ma producers, ma entrepreneur, ma live act na watu wengineo. Tunazidi kutathmini kuangalia kwamba tunawezaje kukuza hii sanaa. Sanaa ni pana. Kadi tukizungumzia ma producer nao wanafanya kazi kubwa sana. Kama tutamzungumzia mwanamuziki basi lazima tumzungumzie producer. Kama tutamzungumzia entrepreneur ambaye anafanya vizuri, kwa nini pia tusizungumzie katika engo moja ama nyingine? Pia watu ambao wanafanya live act, kuna wasanii ambao wana perform live, watu ambao wana perform vizuri zaidi, tukaona pia nao tuwape kipaumbele. Na pia nipende kusema kwamba katika hizi nomination ambazo tunazozifanya, sio kila mtu anaweza kaingia katika hizi MAGIC VIBES Awards.